Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, karibu kwa ajili ya neno na kubariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Neno maneno machache. Kwanza nawashukuruni nyote kwa kuja kushiriki hafla ya jioni, asanteni sana. Pili, nawashukuru vikundi vya burudani Awilo, Mawazo pamoja na Koteti. Burudani yao na maneno walioimba yote yametusaidia na kutufurahisha. Nawashukuru sana kwa kipaji chao. Na tatu, niwashukuru waliotuandalia chakula. Ninaamini tumeridhika. Ndugu zangu wana jubilei vipi? Mambo mazuri mabaya? Mabaya. Tunashukuru. Basi nawashukuru sana waliotuandalia chakula. Nawashukuru wanahabari na wanamuziki na MC pamoja na watawa. Na pia kuna kikundi wengine hamkifahamu, wanaitwa misionari mtandaoni. Mpo wana mtandaoni? Njoni hapa mbele wawaone, wengine hawafahamu. Hiki ni kikundi, karibuni wafahamu. Kinaelekea kuwa na wakaribisheni kwa sababu wengine hawafahamu na wanawasikia sikia tu, na hata shughuli zenu. Naomba MC awape mmoja mic aeleze kwa kifupi tu je, wamisionari mtandaoni maana yake nini?
Asante Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa upendeleo huu wa kupata nafasi ya kushiriki leo siku hii kubwa na muhimu sana kwa Baba Nyaisonga pamoja na wanajubilei wote, na tunawapongeza sana. Mungu awabariki. Naomba kwa upendeleo kabisa niwatambulishe mababa wengine, mtatufahamu tu kwa ujumla. Tunaye Baba Mwadende ambaye ni mlezi wa wamisionari Jimbo Kuu la Mbeya. Tunaye Baba Rogasian Msafiri kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nyosha mkono baba. Wamisionari kutoka Jimbo la Dar es Salaam, naomba mpunge mkono. Jimbo la Ifakara, Jimbo Kuu la Mbeya. Tunaomba kutambua pia uwepo wa Baba Padri Sekala kutoka Jimbo Kuu la Arusha. Asante sana Baba Askofu kwa nafasi hii. Kama ambavyo ametutambulisha, tunajulikana kama wamisionari wa Katoliki mtandaoni, na kazi yetu kubwa ni kuinjilisha kupitia mitandao ya kijamii. Utume huu tumeanza mwaka 2010 tukiwa chini ya malezi ya Baba Mwadhama, Baba Askofu Kardinali Mwadhama ndiye aliyetulea mpaka hapa ambapo tumefika na kutukabidhi kwa mababa wengine ambao wameendelea kutulea. Tuliamua kuinjilisha kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu kama ambavyo tunafahamu, hata inawezekana wengine mnaogopa kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu haitumiki vizuri. Lakini kumbe sisi tuliona iko fursa kwamba pamoja na kwamba mitandao ya kijamii inatumika vibaya zaidi, lakini kundi kubwa sana hasa vijana wako kwenye mitandao. Kwa hiyo tusipopenyeza injili huko, kuna hatari kubwa sana kupoteza kundi la Kristo.
Tumeridhika, tutakuwa nao mpaka kesho bila shaka, sio? Karibuni sana. Asanteni sana. Tunashukuru sana wamisionari mtandaoni, na ni hamasa kwetu wanajubilei wenzangu huko, tunaweza kusaidia extension ya wamisionari mtandaoni kwa kupata contact zao. Asanteni sana. Nilikuwa namtafuta mtu mmoja simuoni, Jerome au hawapo. Basi ndugu zangu, baada ya kuwatambulisha hao, mmekuwa mkiwaona vijana wa scout ya round, hao wanaitwa scout wa Katoliki, wanasaidia nao, ni karama zile zile za kujitolea. Mmewaona na mtaendelea kuwaona wakijitolea kwa kazi za hapa na pale.
Na naamini ni namna nyingine ya kuwashirikisha watu wote katika uinjilishaji. Baada ya maneno hayo, niwashukuru kwa yote. Sasa niwaombe tusali. Tuinuke tusali. Tunakushukuru Mungu wetu kwa chakula ulichotupatia. Tunapata nguvu za kutumikia vyema. Tunakimbilia usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuokoe siku zote kila tuingia matarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amen. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni, usiku mwema.